Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo ambapo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 15 ya mwaka A wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 55 mstari ule wa 10 hadi ule wa 11. Na somo letu la pili linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 18 hadi ule wa 23. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 13 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 23. Baada ya kuyasoma masomo yote haya matatu, niwaalike wapendwa tutafakari neno hili. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichokuwa nacho atanyang'anywa. Injili Mathayo ile sura ya 13 mstari ule wa 12. Wapendwa wana wa Mungu, leo Mama Kanisa anaadhimisha kama nilivyokwisha kusema Dominika ya 15 ya mwaka A wa Kanisa. Dominika hii tunaalikwa kutafakari kwa kina juu ya mambo makubwa Mungu anayo tuwezesha kuwa nayo ndani yetu tusiyoyajua. Hali hii ya uwezo mkubwa ndani yako sio sababu ya uwepo wa Mungu au ili yeye awepo, bali ni tokeo la uzuri, furaha, upendo na utukufu wake Mungu. Uwepo wetu, yaani wako na wangu, hauongezi chochote katika uwepo wake, yaani uwepo wake Mungu, kwa sababu ya yeye kuwepo, zaidi ya kufunua uzuri, furaha, upendo na utukufu wake. Kwa maana nyingine ni kusema hivi, tupo kama tulivyo na vyovyote tunavyoviona kama vilivyo viko hivyo ikiwa Mungu anataka kufunua kile alicho yeye kwa vyovyote tunavyoviona na visivyoonekana, yaani kufunua uzuri, furaha, upendo na utukufu wake. Na ndiyo maana Nabii Isaya anatukumbusha jambo hili na kusema, kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Isaya ile sura ya 55 mstari wa 10. Haya yote yanafunua uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu kwa viumbe vyake na kwa namna ya pekee binadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27. Na maandiko yanatuambia, na ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Isaya ile sura 55 mstari wa 11. Na mambo hayo sasa kama agizo na neno lake ni kufunua huo uzuri, furaha, upendo na utukufu wake. Ndugu yangu, tunapolitafakari neno la Mungu tunarudishwa nyuma kabisa kuelewa jambo hili kwamba vyote tunavyoviona na visivyoonekana kwa macho yetu ya nyama vilifanyika kutoka kile ambacho hakikuwahi kuwepo. Yaani, kwa lugha nyingine kama asemavyo Mtakatifu Agustino, creatio ex nihilo, yaani viliumbwa kutoka kisichokuwepo. Na ukweli ni kwamba kama tuvionavyo ni tokeo la kitu ambacho kilikuwepo kabla, Mungu huyu ambaye ni mweza wa vitu vyote asingekuwa na hadhi hiyo au mamlaka hayo kwa maana hii. Moja, kitu hicho kingemaanisha kuwepo kabla yeye aliyekitumia, yaani Mungu, na kukifanya vinginevyo. Yaani angekuwa anafanya kazi ya uumbaji wa pili. Pili, kwa upande mwingine, kwa kuumba au kutengeneza kitu kingine kutoka kitu kilichokuwepo, basi asingekuwa na huo uweza na nguvu zaidi ya hicho kitu kilichokuwepo kabla yake. Na kuelewa habari njema ya leo ni kulitafakari neno kwa upana wake. Mwinjili Yohane anatupa mwanga mkubwa katika kweli hii tunaposoma Yohane ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Tunasoma hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hivyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mkazo hapa upo kwenye maneno haya, yaani vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Wewe na mimi na vyote tuvionavyo au vionavyo ni tokeo la neno aliyefanyika mwili na kukaa kwetu. Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14. Na hiki ndicho Yesu anachokuambia wewe na mimi anapozungumza kuhusu mzabibu. Yohana ile sura 15 mstari ule wa 5 hadi ule wa 7. Tunasoma hivi: mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hulikusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Mkazo hapa upo kwenye maneno haya, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hapa neno lolote liwe kubwa au dogo, hatuwezi nje ya Kristo Yesu. Ni sawa na kutonga maji katika kinu, ila tukiwa ndani na katika Kristo hatutatindikiwa chochote. Naye Yesu anatuhakikishia hilo kwa kusema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Yohana ile sura 15 mstari wa 7. Swali ni hili: je, katika kweli hii lipi lililo lako nje ya Kristo zaidi ya dhambi zako? Rejea Zaburi ile ya 24 mstari wa kwanza na Zaburi ile ya 89 mstari wa 11. Hapa ndipo tunapopata maana halisi ya maneno haya ya Yesu. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Injili Mathayo ile sura 13 mstari wa 12. Ni katika neno hilo lenye uzima ndani yake Yesu anaongelea juu ya mfano wa mpanzi na mbegu. Neno aliyefanyika mwili na kukaa kwetu akiwa ndiye mpanzi mwenyewe. Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu na ule wa 14, na mbegu ikiwa ndiyo habari njema ya wokovu wetu, hasa tunapotafakari kauli mbiu ya Yesu, Injili Marko ile sura ya kwanza mstari wa 15, yaani wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Ndugu yangu katika Kristo, wapo kati yetu tupo mithali ya njia, yaani tunalipokea neno na mara hiyo linanyakuliwa. Neno tunalisikia na kupita kwa sababu tunadhani halituhusu, na hata alipokuwa akipanda mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Mathayo ile sura 13 mstari wa 4. Na wengine kati yetu kwa kukosa katekesi ya kina tunakosa msingi imara wa neno la Mungu, na mara tunakuwa wepesi wa kufuata upepo na kupotea. Na kwa sababu hiyo, yaani neno mbegu nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo ukakosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 5 hadi wa 6. Na wengine kati yetu tunalipenda neno, na wakati huo huo hatutaki kuachana na mazoea hatarishi ambayo yanatupa furaha ya leo na sasa, na mwisho tunabaki wakavu wa neno la Mungu. Hizi ndizo zile mbegu zilizoanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Mathayo ile sura 13 mstari wa 7. Michanganyo ni hatari. Ni wale tu wenye kulisikia neno, kulipokea neno, kulitafakari neno, kulitafiti neno, kulishirikisha neno na kuwa shuhuda wa neno wanafanikishwa na mbegu zilizoanguka penye udongo mzuri zikazaa moja 100, moja 60 na moja 30. Injili Mathayo ile sura 13 mstari wa 8. Kwa maana nyingine, huwezi kuwa shuhuda wa neno la Mungu kama huwezi kulishirikisha neno la Mungu, na hutaweza kulishirikisha neno la Mungu kama huwezi kulitafiti neno la Mungu. Je, utawezaje kulitafiti neno la Mungu kama huwezi kulitafakari neno la Mungu? Ni kwa maana hiyo hiyo hutoweza kulitafakari neno la Mungu kama hukulipokea neno la Mungu. Na utawezaje kulipokea neno la Mungu kama hukuwahi kulisikia neno la Mungu? Hili ndilo Yesu analoliongelea Injili Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 11 hadi 23. Kwa maana nyingine, huwezi ukatoa kile usichokuwa nacho. Swali ni hili, je, unaye neno ndani yako? Ikiwa neno ndani yako katika maana ya Kristo Yesu na habari njema kama mbegu, utauona utukufu wa Mungu ndani yako. Na utukufu huu haujatenganishwa na msalaba ambao unakukumbusha kila siku wito na nafasi yako katika jamii unayoishi na kutumika. Na ndiyo maana kutokana na utukufu huo, ukiwa ni tokeo la kukubali msalaba na kuupokea, Mtume Paulo anasema, nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Warumi ile sura 8 mstari wa 18. Ndugu yangu, kwenye msalaba kuna ufunuo wa yale tusiyoyajua, na palipo na ufunuo, umungu wa Mungu unajidhihirisha kwetu. Maandiko yanatuambia, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 19. Na hii ndiyo furaha na utukufu wake, kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Warumi ile sura 8 mstari wa 20 hadi 21. Hapa tunakumbushwa kuishi katika kweli, kwani katika kweli hiyo tutakuwa huru. Injili ya Yohana ile sura 8 mstari wa 32. Ni kweli pasipo shaka kwamba Mungu alipenda kutuumba kama tulivyo wanadamu, na kwa namna hiyo hakuna njia nyingine ya kutukomboa nje ya ubinadamu wetu. Maandiko yanatuambia, kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Warumi ile waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura 8 mstari wa 22. Hata katika hali hii ya ubinadamu wetu kuumbwa kwa sura na mfano wake Mungu, Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27, huruma na neema ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi zetu, na kwa maana hiyo sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Rumi ile sura ya 8 mstari wa 23. Ukombozi huu ni ndani na katika Kristo Yesu, kama tunavyosoma kutoka kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 12, tunasoma hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ndugu yangu, bila Kristo, kwa wewe uliye Mkristo, ni ngumu sana kutoboa mbingu. Na Yesu hili analisema tukisoma Yohane ile sura 6 mstari ule wa 44 na mstari ule wa 65, anasema wazi kabisa, wote wanaitwa wanavutwa kwangu, kupitia kwangu kwenda kwa Baba. Kwa hiyo hakuna namna nyingine. Na Yesu anatuahidia mambo matatu makubwa. Yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Na njia aliyochagua Kristo ni msalaba. Kwa hiyo maisha yetu kokote ulipo, kwa agano lote ulilofanya na Mungu, kutakuwa na msalaba na utukufu. Hiyo ndiyo njia. Ya pili, hii ndiye uzima. Uzima huu tunapata tunaposhiriki vyema sakramenti za kanisa, na hasa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tunapewa uzima. Lakini tunaambiwa tushiriki pasipo hatia. Tatu, yeye ndiyo ukweli. Ulimwengu huu tutajifunza mengi kutafuta ukweli, tutasoma vitabu, vyuo, mashule na kadhalika, lakini kweli halisi ni ile aliyejifunua yeye mwenyewe kwamba yeye ndiye Mungu. Tumwamini yeye. Hii ndiyo kweli, na katika hilo tutawekwa huru. Na tunapofahamu kweli ndani na katika Kristo, hakika hatutakuwa tena watumwa wala kushukiwa na kongwa hilo la kitumwa, bali tutamuona kama alivyo, na hapo ndipo furaha yetu ilipo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Warumi ile sura 8 mstari wa 18. Tuombe. Ee Yesu mwema, bila wewe na ndani yako siwezi neno lolote, liwe kubwa au dogo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Niwatakie Dominika njema, lakini tusahau kushirikisha habari njema kwa wengine, kulike, kusubscribe na kucomment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.